Rapa Nikki wa Pili amelazimika kuwaomba radhi wanawake wote kwa tweet yake ambayo imesababisha mjadala mkubwa huko katika Twitter. Katika tweet hiyo, Nikki wa Pili aliandika, wale wanaohongwa simu, wanalipiwa kodi, wanadanga, kazi yao kushinda ndani na kwenda saloon. Hii tunazungumzia wasichana type ya mama zetu waliotulea kwa kupambana na kuvuja jasho. Wiki na siku yenu ya wasichana walemavu wa akili itakuja, mtaposti mnavyo damshi. Sasa hiyo ni tweet ambayo wanawake wengi akiwemo huyu ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya walemavu nchini Tanzania, anaitwa Umi Nderiananga, ambaye ameandika kwa kuweka Twitter akisema, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa iliyosambaa mitandaoni katika siku ya wanawake duniani. Nikki, umetudhalilisha sisi wanawake, lakini umeenda mbali zaidi kudhalilisha kundi la watu wenye ulemavu. Udhalilishaji huu haukubaliki na kukanya. Lakini wengine pia ambao wamemkanya ni pamoja na Rebecca Gyumi ambaye mwanzilishi wa taasisi ya Msichana Initiative ameandika, kaka Nikki, nafikiri ungwana ni kuchutama ukikosea. Kauli yako ni ya kidhalilishaji kwa wanawake, alafu bado una fikra potofu kuhusu watu wenye ulemavu. Huo ni unyanyapaa. Kutokana na kushambuliwa na baadhi ya wanawake, basi Nikki wa Pili amekuwa mpole na kuamua kuomba radhi kwa kuandika, nichukue nafasi hii kuwaomba radhi wote waliokwazika na tweet yangu iliyozungumzia juu ya siku ya wanawake na tafsiri ya neno mlemavu. Sikuwa na lengo lolote la kuwakwaza wala kushusha chini ubinadamu wa watu wenye ulemavu. Samahanini sana na poleni kwa tafsiri hiyo kinzani. Haya, Nikki wa Pili ameamua kuomba radhi. Una mtazamo gani kuhusiana na tweet yake ya kwanza? Je, ni kweli amewadhalilisha wanawake na walemavu? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.